Ni baba ya watoto ikiwemo Nick na Chibi Ruto, ni bwana ya Rachel Ruto, pia ni makamu wa rais wa Jamhuri ya nchi ya Kenya. Kumekuwa na madai ya kwamba Deep State imepanga ashindwe katika uchaguzi mkuu ujao mwaka wa 2022. Je, ni kina nani hawa wamepanga kushindwa kwa William Samoei Ruto katika uchaguzi ujao? Ni kwa nini mambo kama haya yafanyike? Ni hofu ipi Wakenya walio nayo kwa sasa? Na maswali mengine kama haya ndilo ambalo swala mzima Trending 254 imevalia njuga ili kuhakikisha ya kwamba tunakukagulia mbivu na mbichi. Jina langu ni Ojwang, mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 au Lieutenant Kanali ukipenda. Na bila kupoteza wakati, wacha katambe. Ili kuwa wa kwanza kupokea trending celebrity news ukiwa mahali popote ulipo, fashion, style na glamour, mpenzi mtazamaji, politics, masuala ya siasa, muziki na stardom, hakikisha kwamba unatembelea channel yetu ya YouTube Ojwang Mariam na upate kusubscribe, bofya alama ya kengele usiwachwe nyuma. Tarehe 21 Disemba mwaka wa 1966, siku ya kuona jua kwa mara ya kwanza ya William Kipchirchir Samoei Arap Ruto katika kitongoji duni cha Kamagut, eneo la Uasin Gishu. Alisomea shule ya upili ya wavulana ya Kapsabet na kisha akajiunga na chuo kikuu cha Nairobi alikopata shahada yake ya kwanza mwaka 1990. Mwaka wa 1992 William Ruto alijibwaga uwanjani kusakata kabumbu ya kisiasa akiwa ndani ya chama cha KANU. Alijiunga na Orange Democratic Movement Party ODM baadaye na kisha akateuliwa kuwa waziri wa kilimo katika mwaka wa 2008. Hata hivyo, kabla ya uchaguzi wa mwaka 2013, William Kipchirchir Samoei Arap Ruto akiwa ameungana na wadau wake wa karibu kama vile Murkomen Kipchumba, Aden Duale, Millicent Omanga na wengine, aliungana na Rais Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndiye rais wa sasa akiwa na chama chake cha URP, naye Rais Uhuru Muigai Kenyatta akiwa na chama chake cha TNA ili kuunda serikali ya Jubilee. Ndoa ya vigogo hawa wawili ilipata doa baada ya uchaguzi wa 2017. Tetesi zimeibuka ya kuwa David Murathe na wenzake wamekuwa na njama ya kumbwaga na kumpaka tope na kushindwa na kutupwa hadi Sugoi. Kwa ushujaa wake, William Samoei Ruto, makamu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, amejitokeza na kuonyesha ya kuwa haogopi. Kwa kauli yake amesema, mimi si muoga. Naam, mpenzi mtazamaji, naomba nikuache na kauli yake yeye mwenyewe usikie kutoka kwa mdomo wake. Alafu usisahau kufinya subscribe ili kupata habari kemkem na video moto moto pindi tu tutakapoziweka.
Nilikuwa natishiwa siku hiyo, kama ningekuwa mtu muoga hatungeunda hii serikali ya Jubilee. Kama Uhuru Kenyatta angekuwa mtu muoga hatungeunda hii serikali ya Jubilee, kwa sababu tulikuwa tunatishiwa mambo mingi. Choices have consequences. Nyinyi hamfai kwa sababu mko na kesi ya kule na ni kesi ya uongo. Ni vile tu tunaambiwa hata saa hii tunatishiwa ati iko system Ati iko deep state, ati iko watu watatuibia kura, hata mkipiga kura namna gani, kuna watu wameketi mahali fulani wataamua. Mimi nataka niwaambie hawa watu tunawangojea. Hiyo deep state tunangojea, na hiyo system tunangojea. Watakuja na system, sisi tutakuja na wananchi na Mungu, na tutaona vile hii kazi itaendelea.